Dada, unaanga mchana tena bila aibu. Unajua leo nikutana na kaka yako akiwa kwenye mavazi ya sanda.
Ni kweli mzee Maganiko amefariki, lakini kwa umri wake hatuwezi tukashangaa.
Yaani huwezi amini, nimekutana na mwili wa kaka yako.
Huyu kijana jeuri.
Nataka kuzikwa.
Nyinyi endeleeni tu kumchezea mchezo. Mwili wa mdogo wangu upo umepumzika. Nipo kutafuta tiba yake ili kuziunganisha nafsi na mwili. Zimebaki siku chache ili kukamilisha tiba hii. Mdogo wangu utakuwa salama. Acha waendelee kucheza michezo yao. Nikishamalizana na hili, nitaanza kudili na mmoja baada ya mwingine.
Hivi Mage, kwa kile ninachokisikia ni cha kweli au ni uzushi tu wa watu? Hivi ni kweli mzee Maganiko amefariki?
Ni kweli mzee Maganiko amefariki, lakini kwa umri wake hatuwezi tukashangaa, maana alikuwa na miaka mingi sana. Inakadiriwa miaka 130 au 120 hivi. Kwa hiyo umri wake ulikuwa umeenda sana. Lakini Patricia, mimi nina hofu kama huyo mzee amefariki, vipi kuhusu majanga hapa kijijini?
Awe nyungu yani ya mizimu enisabwa ukonje umulimu gwani enende omusubya omutoto wani kutulila nyungu yani.
Dada.
Yaani mimi kila napofika lazima watambue mama mjengo kaingia.
Maana yeye ndo alikuwa anatatua matatizo hapa kijijini. Kwa mfano kama visima vikikauka maji, si unajua yeye ndo alikuwa anajua kuzungumza na mti wa miungu. Sasa sijui tutafanyaje hapo.
Kwani yeye alikuwepo peke yake tu, hakuwa na mbadala au msaidizi? Maana ninachokijua mimi hawezi kuwa peke yake, lazima awepo mtu wa kumsaidia.
Mimi kwa kweli sijui, maana sisi ni watoto wa juzi. Tutajulia wapi haya?
Basi sasa kitakachokuwa tutaona.
Basi sawa, tuondoke.
Sawa, twende.
Unajisumbua tu. Mimi nataka kuzikwa.
Huyu kijana jeuri, kila nikija simkuti. Au kahama nini? Nitamtafuta kwa sababu alionyesha jeuri kwangu, na mimi ipo siku nitamuonyesha jeuri yangu.
Angel, mbona kama hauko sawa? Shida nini?
Viki, unajua nilichokutana nacho huko kinastaajabisha. Yaani huwezi amini. Nimekutana na mwili wa kaka yako. Tena akiwa kwenye sanda. Na amenisisitiza sana nije nikwambie anataka kuzikwa. Kwani Viki, kwa nini usimzike tu kaka yako? Maana nafsi yake inatapatapa. Huoni kama itakujileta shida baadaye? Haya, leo ameanza na mimi ninayekufahamu. Vipi kwa mwanakijiji ambaye hakufahamu? Sitakuja kuzua taharuki. Viki, mimi nakushauri tu mzike huyo kaka yako ili kuepusha mengi, utakuja uzalilike.
Angel, hili jambo haliko kama unavyolifikiria wewe.
Afadhali tumekutana Diana. Unajua leo Nikutana na kaka yako akiwa kwenye mavazi ya sanda, na akaniambia nikamwambie Viki kuwa anataka kuzikwa. Na mimi nakuagiza nenda ukamwambie Viki afanye harakati za kuzika.
Unavyoniambia nimzike mdogo wangu, angali mimi najua mdogo wangu bado yupo hai. Haya, niambie nikazike nini sasa? Acha nipambane mpaka tone langu la mwisho ili nihakikishe mdogo wangu anakuwa sawa.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini ulishawahi kutafuta usaidizi? Maana hapa kijijini kuna wazee wa mila na waganga wa tiba za asili.
Hapana, acha nipambane nalo mwenyewe, maana nalimudu.
Mficha malazi kifo humuumbua. Shauri yako.
Ushauri amenipa mzuri, lakini bado na hofu moyoni mwangu, maana siku zimekuwa nyingi. Nikilipeleka kwa wazee watanielewa? Hapana, acha nihangaike nisije nikazua makubwa mengine.
Aisha, mimi nimeshazungumza sana mpaka nimechoka. Hivyo mimi nasubiri uamuzi wake tu. Halafu wewe yule rafiki yako kama ulimwambia na akashindwa kukuelewa, na mimi mtoto atanielewa vipi? Mimi ukweli nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Hili swali linaniumiza sana kichwa.
Basi sasa. Hi, dada, unaanga mchana tena bila aibu.
We mtoto, jishikilie. Hayakuhusu. Pita uende.
Kwa hiyo tusikwambie?